Baadaye kwa waziri wa michezo. Ya, kwa sababu naamini nikiwa kwa waziri wa michezo pengine naweza kufanya kiurahisi ya kusimamia sekta za sanaa na muziki ukasimama unapotakikana. Cha kwanza kabisa lazima serikali iweke sheria kali juu ya muziki kwa watu ambao wanafanya maharamia kwenye muziki, watu wanauza CD feki. Sababu sasa hivi hata sheria ya muziki mtu tu ukimkamata hata kama kauza CD zako nakala milioni 2, abakauza hata kama kaingiza milioni 100 ngapi huko, lakini sheria yake atakiwa kulipa 300,000. Sasa haiko serious. Wanaongea wanafanya, lakini hakuna serious hawajaweka bado. Kama wenzetu wa Kenya kuna sehemu fulani kwenye maclub, katika kuna baadhi ya sehemu ambazo zina play muziki kwenye sehemu za kama za biashara, basi kwa kuna system ndogo ya wasanii kwa wanapata riziki. Haijawekwa Tanzania na mwanzo itakuwekwa, lakini hata kuwekwa juu yake yenyewe imewekwa sio kama serikali inausisitiza sana. Mnaonaje? Ukiweka unaonaje? Kuna wengine wanaogopa kwa sababu mtu anasema klabu tena inaweza kunilipa atakuwa chezi nyimbo zangu kabisa, na hiyo swala lizuka, radio fulani itakuwa ipigi nyimbo zangu mimi kabisa bana, bora tu mimi wasiweke. Lakini kuna mambo mengi sana ambayo mimi najua kabisa ndio yanaleta upungufu ya soko la muziki. Urahisi wa kuweza kutumia location.